Ya Chama cha Mapinduzi. Hatuhisi, bali kwa macho tumeona, na ninyi pia kwa macho tumeona makubwa ambayo ameyafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tukianza kwanza kwenye miundombinu, itoshe tu kusema kwanza kwamba kwa zaidi ya 95% tayari utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi umekwisha kufikiwa, na 2025 ambayo ndiyo ukomo wa uongozi wake kwa awamu hii ya kwanza. Tunaelewana? Na I want to stress this kwamba 2025 sisi jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kupitia utekelezaji mkubwa wa viwango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi, hatuna mgombea mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kule uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo swala la viwango sisi sote ni mashuhuda, tumeona na kusikia, zaidi kuona kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwanachama yeyote wa Chama cha Mapinduzi anajua kwamba anakuja kiongozi miaka 5, akiwa anataka kuongeza anaongezwa mingine na kuwa miaka 10. Kwa hiyo utamaduni huo na mila hizo ndizo zinatufanya sisi viongozi, sisi wanachama, sisi makada kusubiri. Nafikiri nimeeleweka. Chama cha Mapinduzi tuna mila na desturi zetu na tamaduni zetu za kihistoria tangu chama hiki kilipoanzishwa. Sasa nikija kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya nini kuhusiana na wazee, wazazi. Wazazi ni wazee, ninyi mtakuwa mashuhuda, hasa wewe Faruku, kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar inatoa pensheni kwa wazee, jambo kubwa la kujivunia na la kupigiwa mfano na la kusifiwa. Hiyo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar. Tuje kwenye miradi. Miradi, jumuiya ya wazazi tuna dhamana ya miradi, tuna dhamana ya elimu, maadili, malezi na utamaduni. Iko miradi tunayo na mingine tunakwenda kuianzisha ya vitega uchumi. Sisi sote tunafahamu namna ambavyo serikali mbili za Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar na ile ya Muungano, jitihada kubwa ambazo zimefanyika kuboresha huduma za elimu hapa Zanzibar. Zimejengwa skuli kule bara tunaita shule za ghorofa, tofauti na ilivyokuwa nyuma, na aliyefanya kazi hiyo ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ya Chama cha Mapinduzi. Hatuhisi, bali kwa macho tumeona, na ninyi pia kwa macho tumeona makubwa ambayo ameyafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tukianza kwanza kwenye miundombinu, itoshe tu kusema kwanza kwamba kwa zaidi ya 95% tayari utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi umekwisha kufikiwa, na 2025 ambayo ndiyo ukomo wa uongozi wake kwa awamu hii ya kwanza. Tunaelewana? Na I want to stress this kwamba 2025 sisi jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kupitia utekelezaji mkubwa wa viwango wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi, hatuna mgombea mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kule uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo swala la viwango sisi sote ni mashuhuda, tumeona na kusikia, zaidi kuona kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tumekuja na jambo letu, hili ambalo tunasema mzazi mshike mtoto na umuhimize. Maana yake ni kwamba sisi jumuiya ya wazazi tuna sera zetu tano. Sera yetu ya kwanza ni elimu, malezi, mazingira, utamaduni na afya. Sasa kama ni mzazi, jukumu letu moja ni malezi. Kwa hivyo tunabeba hili kama mzazi kwamba tunajua kwamba mzazi ndo kila kitu kwenye familia. Kwa hivyo tunasema mshike mkono mtoto wako, umuhimize. Maana yake ni kwamba umuhimize ende akajiandikishe, lakini pia akapige kura. Na si kupiga kura tu, akakipige kura Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama sikivu, chama ndicho ambacho kina mwelekeo wa kutufikisha mbali na kitaendelea mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu ndio chama tunachokiona kimemkomboa mnyonge alipo na kutuletea maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu. Na mwenye macho haambiwi tizama. Tunajionea maendeleo tulikotoka, tulipo na tunapokwenda, basi naamini maendeleo yatazidi kuwa makubwa. Asante sana.
Kwamba hili ni kongamano, lakini baraza maalum tutatoa tamko kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, ambayo sisi Chama cha Mapinduzi kwa faraja kubwa na kwa kweli tunajivuna na kujigamba kwa namna ambavyo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa namna ambavyo ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2020 2025. Ninyi waandishi wa habari ni mashuhuda, huko mnakopita mnaona kazi kubwa ambayo imefanywa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo pia tunayokwenda kufanya pamoja na kumpongeza kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi upande huu wa Zanzibar. Pengine tamko litatolewa siku hiyo kupitia baraza maalum na kongamano ile ambalo tutakalo tumefanya. Naomba niishie hapo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.